إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له إقرارا به وتوحيدا. وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما مزيدا. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. قال تبارك وتعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. عباد الله، رحل الضيف الكريم وانقضت لياليه الجميلة، لكن الصوم لن ينتهي والقرآن لن يرحل والمساجد لن تغلق والاستجابة لن تتوقف والأجر لن تنقطع. Mgeni ameondoka, mgeni mtukufu, na masiku yake yamemalizika, masiku matukufu, masiku bora. Lakini funga ambayo tulikuwa tukiifunga, funga ni yenye kuendelea, funga haikatiki, na Qur'ani kadhalika haiondoki, Qur'ani ipo, na misikiti haikufungwa wala haitofungwa misikiti. Na kuitikiwa maombi ya waumini Waislamu kwa Allah tabaraka taala, hilo jambo halitosimama. Allah ataendelea kuwalipa waja wake mema wanayofanya na ujira mwema, na ujira vile vile hautokatika. Fi hadha almuqaddima, kwa utangulizi huu nakulu istimraru fi taa hatta yatiya almaut. Endelea Muislam katika jambo la kumtii na kumwabudia Allah tabaraka taala mpaka yakufikie mauti. Qala tabaraka taala wa'bud rabbaka hatta yatiyaka al-yaqin, na endelea e Muislam mpaka yakujilie wewe yakini, yani al-maut. Al-yaqin al-maut, ay istamir fi jamil awqati, endelea katika nyakati zote, ala taqarrubi ila Allahi, juu ya kujikurubisha kwa Allah, bi anwa'il ibadati, katika aina tofauti za ibada. Famtathala amr rabbihi, basi mtume ya Allah alitekeleza amri ya Mola wake, akaendelea kumwabudia Allah mpaka mtume akamjilia mauti. Falam yazal daiman fil ibada, hakuwa daima mtume Allah mwenye kuacha ibada, alikuwa ni mwenye kuendelea na ibada hata atahu al-yaqin min rabbih, mpaka ikamjilia yakini kutoka kwa Mola wake, nao ni mauti. Muislam antakikana aendelee kumwabudia Mola wake mpaka afikie wakati aondoke duniani. Qala Allah Ta'ala wa'bud rabbaka hatta ya'tiyaka al-yaqin, Walam yakul abada. Kwenye aya hii Allah hakusema wa'budu rabbaka hatta abadan au hatta yatiyaka abadan au wa'budu rabbaka abadan, mwabudie Mola wako milele. Walam yakul abadan. Kwa nini hakusema hivyo? Katumia yakini, mwabudie Mola wako mpaka ikujilie yakini. Hakusema mwabudie Mola wako mpaka ikujilie jambo la milele, mwabudie Mola wako milele. Katumia yakini. Lianna alyakina ablaghu, kwa sababu yakini ndiyo inafikia mbali zaidi kimaana, min kaulihi abadan, lihtimali lafdhu al-abad, kwa sababu tamko la abad linachukua maana nyingi. Lilahdhati alwahida, tamko la abada linabeba maana ya muda wa kudumu milele pala pamoja, waljamii vile vile inabeba maana ya yenye kuendelea vitu vyote au muda wote. Allah hakutumia tamko hilo, ametumia tamko mwabudie Mola wako mpaka ikujilie yakini, yani mauti. Qala al-Imam Qurtubi, wal muradu istimraru al-ibada, makusudio hapa ni kuendelea na ibada muda hayatihi, kwa muda wote wa uhai wake na maisha yake, aendelee kumwabudia Mola wake. Nyote mnafahamu utukufu wa siku 30 au siku 20, utukufu wa siku 30 au siku 29 za Ramadhani zinamjenga mtu katika taa iliyokuwa kubwa nzuri, ucha Mungu, bali imani inazidi katika Ramadhani. Basi matukufu yale na ucha Mungu ule anatakikana Muislamu aendelee nao, usikatike, na yeye asikatishe hayo, kwa sababu hakuwa Allah ni mwenye kukata malipo kwa waja wake mpaka wakati wao kwanza. Hakuwa Allah ni mwenye kukata malipo mazuri kwa waja wake hata yamalu, mpaka wao waache wachoke, basi Allah hatoendelea kulipa kwa waja wake. Kama qala al-abdu salih, kama alivyosema Nabiiullah Isa, wa awsani bis-salati waz-zakati ma dumtu hayya, na amenihusia kuswali na kutoa zaka muda wote ambao mimi niko hai. Niendelee kusali, niendelee kutoa zaka muda wote ambao mimi niko hai. Kwa hiyo Muislamu muda wote akiwa hai, basi naam, aendelee kumwabudia Allah tabaraka taala katika ibada tofauti. Kun rabbaniya wala takun ramadaniya. Ewe Muislamu, kuwa ni mtu uliyeleleka vizuri katika Ramadhani, na wala usiwe ni mtu ambaye uko katika Ramadhani tu. Yani Ramadhani ni mcha Mungu mzuri, lakini ikimalizika Ramadhani huna ucha Mungu kitu. Usije ukafanya hivyo. Kun rabbaniya, kuwa ni mtu ambaye mlelewa, ulieleleka vizuri katika Ramadhani. Wala kun ramadhaniya, wala usiwe mtu wa Ramadhani tu, kwamba Ramadhani ikimalizika unarejea kule kule nyuma katika ujahilia. Duma ala taa, dumu katika taa, wa ala al-ibada, na dumu katika ibada. Faqad qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam li Ibn Umar radiyallahu anhuma, Mtume ya Allah alimwambia Abdullah ibn Umar, ya Abdullah la takun mithla fulanin kana yakumu al-laila fataraka qiyama al-layli. Ewe Abdullah, usiwe mfano wa mtu fulani alikuwa akisimama usiku kumwabudia Mola wake, akifanya ibada usiku mtu huyo, fataraka qiyama al-laili, hafla akaacha kisimamo cha usiku. Usiwe mtu kama huyo. Wasuila Rasulullah sallallahu alaihi wasallama, na mtume aliulizwa, ayul a'mali ahabbu ila Allah, matendo gani zaidi ambayo Allah anayapenda zaidi, matendo gani ya ibada ambayo Allah hayo anayapenda zaidi kuliko matendo mengine? Faqala, mtume kasema, adwamuha wa in qalla, ni yale matendo ambayo mtu anadumu nayo katika kuyatekeleza, matendo ya ibada anadumu, hakuyakata, hata kama matendo hayo ni kidogo machache. Hata kama atakuwa anasoma Qur'ani Sehemu ndogo tu, katasi mbili tatu ndani ya Qur'ani, lakini hakatishi siku zote, ndio kaida yake kwa hivyo. Basi ni bora huyo kuliko yule ambaye mwenye kusoma kwa wingi wa Qur'ani halafu ghafla kaikatisha Qur'ani akawa hasomi hata karatasi moja. Huyo si bora. Au na matendo ya kudumisha matendo ya ibada, wa in kalla adwamuha wa in kalla, ni yule ambaye mwenye kudumisha matendo ya ibada mbalimbali hata kama matendo hayo ni kidogo kiasi gani. Aqulu qawli hadha wastaghfirullaha li wa lakum wasairil mu'minina wal mu'minat innahu laghafurur rahim wa huwal barrul karim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu atammani akmalani ala khatamin nabiyyin wa imamil mursalin وعلى آله وصحابته الطيبين الطاهرين ومن سلك سبيلهم وترسم خطاهم ونهج مناهجهم إلى يوم الدين. عباد الله، في استمرار على العبادة لها أثر عظيم في حياة المسلم. Katika kuendelea kumwabudia Mola wake Muislamu kuna athari nyingi sana tena kubwa sana katika maisha ya Muislamu. Unapoendelea na mazuri na ibada ambazo wewe ulikuwa ukizifanya katika Ramadhani, athari yake Muislamu ni athari iliyo kubwa mno na faida zake ni nyingi sana. Minha saadatu, katika miongoni mwa faida za kuendelea na taa kunapatikana uzuri wa mambo ya ibada anayofanya. Ibada zile zinapambika, zinakuwa nzuri sana. Daima mtu hujisikie ni mtu mzuri, mtu mwema kwa kule kuendelea na ibada hizo. Wa barakatu umrihi, kuendelea na taa kunapelekea baraka katika umri wake mtu unajaa baraka, yani kila anachokishika mtu huyo basi kinapata baraka. Baraka maana yake ni kinyume na nuksi. Nuksi ni kuharibikiwa mtu na mambo yake na shughuli zake na vitu mbalimbali, kila unachokifanya inakuwa ni nuksi. Huingii katika biashara wewe isipokuwa zinaharibika. Hushirikiani na mtu ambaye maisha yake yalikuwa mazuri, ulipoingia wewe tukamharibia kila kitu. Huingii pahala ukafanya jambo wewe, watu ambao wako vizuri, ulipoingia wewe tu ukaharibu kila kitu. Hii ni sehemu ya nuksi. Basi baraka ni kinyume na nuksi, maana yake kila unachokifanya ambao wewe ulikuwa ni mwenye kufanya ibada kwa kudumisha, basi Allah tabaraka taala anakutilia baraka kwa sababu ya matendo yako hayo ambayo wewe ulikuwa ni mwenye kuyadumisha. Hutofanya jambo lolote wala hutoshirikiana na yoyote wala hutoamiliana na yoyote isipokuwa ataomba usiondoke uwe naye karibu mtu huyo, kwa sababu ya baraka ya umri wake mtu. Wasaati rizqihi, kuendelea na taa kunapelekea upana wa riziki yake. Kama ilivyokuwa wewe katika Ramadhani uko katika taa, Allah hakukupa ugumu wa maisha, ugumu wa riziki ndani ya siku 29 zile au 30, ndo hivyo hivyo Allah hatakufanyia riziki zako ni ngumu kwa kipindi cha miezi 11. Lazima atakuwekea wepesi wa maisha, lakini kwa sharti kwamba uendelee na ile taa, usikatishe, bora uzidishe hiyo taa. Bal atharun fi salahi a'malihi, bali kuendelea na taa kunapelekea matendo yake mtu kutengenea. Qala ta'ala, kad aflaha man tazakka wa dhakara isma rabbih fasalla, hakika hakuna wasiwasi wowote, amekwisha faulu yule ambaye aliyetoa zaka katika mali yake. Hakika hakuna wasiwasi wowote, amekwisha kufaulu yule ambaye aliitakasa na kuisafisha nafsi yake kutokana na machafu na akalitaja jina la Mola wake na akasali. Hii ni kuonesha taa faida yake ni faida kubwa sana. Kad aflaha almu'minun, hakika wamefaulu waumini. Alladhina hum fi salatihim khashi'un walladhina hum anil lagwi muridun, mpaka aya 11. Alladhina yarithuna alfirdausa hum fiha khalidun, hao ndo ambao watairithi pepo ya Firdausi, humo wao watakaa milele wala hawatokaa siku mbili tatu. Istamir ala alibada wat-taa. Ewe Muislam, pamoja kama shetani washafunguliwa, walikuwa wamefungwa mashetani, lakini endelea kupambana Na mashetani. Endelea katika kufanya ibada na kumtii Allah. Ayuha almuslim, la tanqati anha, usizikatishe ibada, endelea nazo. Usije ukawa kama wale ambao waliomwabudia Allah kwa muda, kisha baada ya mitihani tu mbili mitatu akakatisha ibada zao, akakatisha ibada. Allah anasema wa minan nasi man ya'budu Allah ala harfin, wako baadhi ya watu wanamwabudia Allah kinchani nchani, fa in asabahu khairun itma'anna bihi, wakipata khairi, mali, vitu katika dunia, wantulizana katika ibada. Wa in asabathu fitnatun, na wakati wanapopata mitihani mbalimbali, inqalaba ala wajhihi, hugeuka mtu huyo juu ya uso wake, maana yake huwa mbali katika ibada. Huyu mtu, watu kama hawa, khasira dunia wal akhirah, wamekwisha kupata hasara katika dunia na akhera. Dhalika huwa al-khusran al-mubin, na huko ndio kupata hasara kuliokuwa kukubwa sana. Walau annahum fa'alu ma yu'aduna bihi, Allah anasema lau watu wangetekeleza wakafanya yale ambayo walioaidhiwa, lakana khairan lahum wa ashadda tathbita, ingelikuwa kwa wao ni khairi sana, ni bora sana, tena ingekuwa ni jambo ambalo lenye kuwathibitisha katika haki. Wa idhan, na lau wangeendelea na ibada, la atainahum min ladunna ajran adhima, hakika tungeliwapa watu hawa kutoka tu sisi malipo makubwa sana. Wala hadainahum siratan mustaqima, na kwa hakika tukiwaongoza, kwa hakika tungewaongoza katika njia iliyonyoka. Ilam, fahamu ewe Muislamu, anna alamata kabuli saumi Ramadhana, alama ya kukubalika funga ya Ramadhani iliyofunga, funga Ramadhani uliofunga kuna alama yake, na hapa ni pahala muhimu sana, hapa tegea sikio. Fahamu hakika alama ya kukubaliwa Ramadhani yako, an takuna halu al-abdi ba'da Ramadhana ahsana mimma kana alayhi qablahu, ni kuwa ile hali ya mja, hali ya ibada na taa ni nzuri zaidi. Ramadhani imeendelea, imemalizika, ukawa ni mzuri zaidi wa taa mimma kana alayhi qablahu, kuliko vile ambavyo ulivyokuwa kabla hata ya Ramadhani, mwezi wa Shaabani ule imeingia Ramadhani ukafunga, ukawa ni mtu mzuri zaidi kuliko hata Shaabani na miezi ya nyuma. Hii ni alama kwamba wewe funga yako imekubaliwa. Kwa hiyo kinyume chake maana yake ni kusema inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Qala Imamu Ibn Rajab rahimahullahu ta'ala, alamatu qabuli ta'a, alama ya kukubaliwa taa ya mtu, an tusila bitaa ba'daha, ni kuziunganisha wewe Muislamu taa baada ya taa baada ya taa, unaendelea kuunganisha taa, ni mtu mzuri. Wa alamatu raddiha, na alama ya kukataliwa taa na ibada yako na Ramadhani yako, antusila bimasia, ni baada tu ya kumaliza Ramadhani, sasa unaunganisha yale maasi ambayo uliyafanya katika kipindi cha Shaaban na nyuma kule kabla ya Ramadhani, unayarejea yale yale yale. Basi hii ni alama kwamba ibada zako zote zimekataliwa ambazo umezifanya. Ma ahsanu alhasana, ma ahsanu alhasana, uzuri wa ajabu ulioje wa mema, baada alhasana, baada ya mema aliyofanya. Wa akbaha sayia, na ubaya wa kustaajabisha, baada alhasana, baada ya mazuri mtu kaingia katika ubaya. Hii ni alama mbaya sana. Allah tujalie miongoni mwa ambao tuliokubaliwa ibada zetu Ramadhani. Allah tujalie wale ambao wamemaliza sita akubali sita zao. Allah jalie wale ambao bado hawajamaliza sita Shawali, basi nao vile vile Allah wajalie wamalize na waingie katika wale ambao watakaofunga Ramadhani thumma tbaa sita min Shawwal fakaannama sama ad-dahr. Aqulu qawli hadha. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Qumu ila salatikum yarhamukumullah wa aqimis salah.